Lakini nianze na kusema kwamba ulinzi wa mkoa wa Kagera kama sehemu ya taifa la Tanzania uko imara. Tungekuwa na ulegevu kwa mantiki hiyo, tusingekuwa na tunazungumzia hapa swala la kilimo, iwe kahawa, iwe ndizi, iwe vanila, iwe kokoa, iwe uvuvi. Tusingekuwa tunaongelea hilo. Na ukiona mtu anaongelea swala la maendeleo, tafsiri yake ni kwamba usalama uko sawa. Tusingepita kutembelea mashamba, tungekuwa tunapita kuwahani watu waliofiwa kutokana na changamoto ya usalama. Lakini nimekuja katika ziara yangu, natembelea mashamba na kuangalia changamoto zinazotukabili ili tuzitatue kwa pamoja na tuangalie tutaendaje mbele. Kwa hiyo nataka kusema kwa mara nyingine, usalama wa Kagera kama sehemu ya Tanzania sio wa kutiliwa mashaka. Usalama wa kwetu wa Tanzania leo misingi yake ilijengwa jana. Ndio maana leo tunaongelea masuala ya maendeleo. Kwa kazi tunayoifanya leo kuhusu usalama sio usalama wa leo. Leo tuko salama, lakini ili kesho tuwe salama lazima tufanye na kutimiza wajibu wetu leo. Na wajibu wa usalama kikatiba ni wajibu wa kila mmoja wetu. Vyombo vya usalama vimepewa mamlaka ya kutuongoza Watanzania wengine katika swala zima la kuimarisha usalama, lakini msingi wa usalama unaanza na sisi wenyewe, mtu mmoja mmoja. Ndipo swala la magendo, iwe vanila, iwe kahawa, iwe chia, iwe samaki, swala hili halikubaliki, halikubaliki, na ni wajibu wetu sote kuhakikisha tunapiga vita hujuma zozote zile zinazofanywa na watu ambao wako miongoni mwetu, wawe ni watu wenye dhamana waliopewa dhamana na serikali ya kusimamia na washindwa kusimamia, lazima hatua zichukuliwe. Mimi nielekeze mahususi kabisa kwamba nataka kuona utendaji wa usalama wa kima cha juu sana, cha uadilifu wa juu sana. Tumepewa tuko katika maeneo ya mpaka, viongozi wa vijiji na kamati za usalama za vijiji, kamati za usalama za kata, timizeni wajibu wenu. Kwa mwaka huu, katika mojawapo ajenda yangu kubwa mkoani ni kuhimili vitendo vya hujuma. Naipa nguvu zote, ndio ajenda yangu ya kwanza mwaka 2019. Iwe swala la wizi wa kahawa, iwe swala la magendo ya samaki kwenda nchi jirani, iwe swala ya vanila, iwe chini kero. Mwaka huu kwa kweli, kama ndio kichwani kwako umejipanga mwaka huu utaishi kwenye kiganja, ni vyema ukabadilisha mawazo, kafanye kazi. Na kwa katika hilo sasa, hata wale ambao walitajwa huko siku za nyuma, walitajwa na wananchi, bado naelekeza mamlaka RPC huko hapa, wale wote majina yao tunayahitaji ili tuanze kuwafuatilia kwa karibu. Hakuna atakayebaki salama kwenye swala zima la hujuma. Hakuna atakayebaki salama kwenye swala zima la hujuma. Naomba hiyo nirudie. Tutakuwa karibu na tunaongeza wigo wa kupata taarifa za kiintelijensia. Katika kikao hiki cha wadau wakulima, hasa hasa sasa swala la vanila limekuwa kubwa zaidi, lakini kuna mazao mengine mawili, kokoa na nini na chia yamesemwa, lakini inaonekana shida kubwa ipo kwenye vanila. Na mimi niseme tuache kunyosheana vidole. Tatizo liko ndani yetu sisi wenyewe. Tukikubali kwamba tatizo hili ni la kwetu, tunaweza kuondokana na changamoto hii. Mimi siamini kama mkuu wa mkoa yuko mtu kutoka Uganda anaweza akaja akanunua vanila hapa. Mimi siamini. Nachoweza kuamini ni kwamba yuko mtu kutoka Uganda anakuja kununua vanila hapa kutumia sisi wenyewe. Sasa tutaondokana vipi na changamoto hii? La kwanza ambalo hilo naomba nisirudie, sio maelezo, ni maelekezo ya moja kwa moja. Tutaweka utaratibu mahususi kuanzia sasa. Vanila itauzwa kwenye maeneo ambayo tutayatangaza rasmi na tarehe rasmi kama ilivyo minada ya mazao mengine. Vanila na mazao mengine tutatoa maelekezo mahususi baada ya kupata kikao cha wadau ili waweze kuainisha vanila inavunwa kuanzia lini Mpaka lini ndani ya maeneo yetu itupange utaratibu wa uuzaji au wanunuzi wa vanila kufika sokoni na kununua vanila kwa utaratibu utakaosimamiwa na mamlaka ya serikali. Hoja yangu ya kwanza ni ya jumla, kuweka mazingira sawa ya kuondokana na changamoto ya wizi. Na wizi huu kama nilivyosema, ukiangalia kutokana na maelezo ambayo nimeyapata, umesababishwa na mfumo usio rasmi wa ununuzi na uuzaji wa vanila na mazao hayo mengine. Kwa tunataka tuanzie kwenye mfumo wa uuzaji na ununuzi ili kuweza kudhibiti hali hii.